Kila siku joto linazidi kupanda na kushuka, na kama utakuwa unafahamu vizuri kabisa au unafuatilia, leo ndo siku ya mwisho kabisa ya uchukuaji fomu katika chama cha CCM, yani Chama cha Mapinduzi, CCM. Utakumbuka leo ndo mwisho diwani pamoja na ubunge. Leo ndo siku ya mwisho kabisa. Lakini wakati leo ndo siku ya mwisho kabisa ya uchukuaji fomu, kuna watu wengi zaidi, kuna mambo mengi sasa hivi tunafahamu yanaendelea. Tunafahamu aliyokuwa moja kati ya wanachama, lakini pia hatuwezi kusema ni aliyekuwa moja kati ya wanachama wa CCM ambaye anatabiriwa sasa hivi kuelekea Chauma, ambao Chauma tunajua sasa hivi kwamba wamechechamaa kweli kweli, ni Joseph Gwajima. Gwajima anatabiriwa, kila mmoja anasema kwamba Gwajima sasa hivi ataelekea Chauma, na kama tunavyofahamu Chauma wenyewe kwa siku ya juzi walitangaza nafasi uchukuaji wa fomu katika nafasi mbili tu, akataja nafasi ya ubunge pamoja na nafasi ya udiwani. Hizo ndo nafasi pekee ambazo Chauma wamezitaja, lakini wakasema kwamba kwenye nafasi ya uraisi wanaiacha kama ilivyo. Sasa wakati wanasema nafasi ya uraisi wanaiacha kama ilivyo mpaka pale ambapo watampata mtu ambaye Mtanzania wanampenda, Mtanzania wanamkubali, lakini pia mpaka pale ambapo wataona kabisa kwamba huyu mtu Mtanzania wanamuhitaji kwa hali na mali, ndio watampa sasa nafasi hiyo ya kugombea uraisi. Sasa wengi wameguess kwamba huenda Gwajima akatimkia Chauma, huenda kwa sasa hivi yupo ametulia tulia tu kidogo, kupisha pressure kupanda, pressure kushuka, ili maneno yasije yakawa mengi zaidi, akaamua kuvunga. Lakini wengi wanasema kwamba huenda Gwajima ambao mpaka sasa hivi hajachukua fomu ya kurudi bungeni katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuenda kuwatetea wananchi wakawe pale. Sasa amesema kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna fomu ambayo amechukua na hakuna chochote, huenda sasa akarudi kuja kuchukua fomu ya urais kupitia chama cha Chauma. Na Chauma sasa hivi ni kwamba ina watu wengi pamoja na wafuasi wengi. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Chauma bana wamekuwa na nguvu kubwa tangia wale G55 kutoka Chadema kuelekea Chauma, lakini pia baadhi na wanachama wengine kuingia Chauma wamekuwa na nguvu kubwa zaidi. So kwa sasa hivi watu wanasema kwamba huenda sasa Gwajima anasubiria kwamba hali itulie kidogo ya ili sekeseke ambalo linaendelea. Tunafahamu hata kanisa lake limefungiwa na kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea ndani ya kanisa lake, kwa sababu tangia kanisa lake limefungiwa yeye hajazungumza au hajatoa tamko lolote lile. Zaidi sana ametulia zake kimya na maisha mengine yanaendelea. Wewe unatamani kumuona ndugu yetu baba kiroho Gwajima kuelekea chama cha Chauma, wakati huo watu mbalimbali wamechukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali katika ubunge, udiwani na nafasi nyingine. Wewe unatamani kumuona Gwajima akiwa anawania urais kupitia chama cha Chauma, na nini maoni yako endapo akiwania? Niache maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.